Nakushukuru amidi wa shughuli hii kwa kunikaribisha niongee sasa na viongozi wa dini na wananchi waliopo katika hadhara hii. Waheshimiwa viongozi wa dini, Mheshimiwa Mufti na wahashamu maaskofu, mashehe pamoja na wachungaji na viongozi wote wa dini katika ngazi zenu mliopo, ndugu viongozi wa serikali, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri Mkuu na viongozi wenzangu wote ndani ya serikali katika nyadhifa zetu tofauti, natambua uwepo wenu. Mheshimiwa Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Mheshimiwa Naibu Spika na waheshimiwa wabunge mliopo, natambua uwepo wenu. Lakini nitambue pia uwepo wa vyombo vya ulinzi na usalama, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Nitambue uwepo wa wazee wa Dodoma, najua wapo ndani ya ukumbi huu wakiongozwa na Mzee Malechela. Lakini pia nitambue uwepo wa vyama vya siasa wakiongozwa na Chama cha Mapinduzi na vyama vyote vilivyopo. Nimemwona kakaangu Shibuda na wengine walioko pamoja naye, na watoto wangu wanafunzi wa Chuo Kikuu Dodoma. Lakini pia nisisahau uwepo wa mwanangu mpendwa Joseph Magufuli ambaye leo hapa anawakilisha familia ya Dr. Magufuli. Ndugu zangu, naomba nichukue fursa hii na niwasalimu wote kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuru sana. Ndugu zangu, kwanza naomba mniruhusu niungane na walionitangulia kusema kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema, lakini pia kuwapa maono viongozi wa dini na kuamua leo kufanya kongamano hili, na kwamba kongamano hili limekwenda vizuri na mpaka tulipofika tunaweza kusema kongamano hili limeleta hamasa ya aina fulani ndani ya nchi yetu. Nawashukuru sana viongozi wa dini. Lakini nawashukuru pia kwa kuamua kutualika viongozi wa serikali, mimi na wenzangu pamoja na Rais wa Zanzibar na wenzake, kwamba wote tuko hapa katika kongamano hili. Madhumuni ya kongamano hili kama ilivyokushaelezwa ni kumwombea mwenzetu marehemu rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Mwenyezi Mungu aendelee kumpumzisha kwa amani. Kongamano hili vile vile ni la kuombea viongozi tuliopo ili tuweze kuliongoza taifa letu kwa misingi tuliyokubaliana kikatiba na kwa kadri Mungu atakavyotuwezesha. Ndugu zangu viongozi wa dini, natambua mchango mkubwa wa hayati Rais Magufuli kwa viongozi wa dini na jinsi alivyowathamini na kuwashirikisha katika shughuli mbalimbali za kiserikali zenye kuhusu uchumi, lakini pia mambo ya kijamii. Nami leo pamoja na mwenzangu Mheshimiwa Rais Dr. Mwinyi tuko nanyi ili kuendeleza utamaduni mzuri wa mashirikiano na taasisi na viongozi wa dini ambao serikali za awamu zote umekuwa na utamaduni huo. Wingi wenu hapa leo ni ishara tosha kwa uhusiano na ushirikiano wetu huu upo imara. Nawashukuru kwa kuwa nami bega kwa bega tangu nilipotangaza msiba wa mpendwa wetu hayati Rais Dr. Magufuli. Mlisimama nami katika kipindi chote cha msiba, maziko na maombolezo na mpaka sasa. Sala na dua zenu zilinifariji sana na kunipa ujasiri wa kusimama na kuendelea na kazi iliyoachwa na mtangulizi wangu.
Sina cha kuwalipa viongozi wa dini kwa wema wenu huu mlionionyesha katika kipindi hiki kigumu, zaidi ya kusema asanteni sana na Mungu aendelee kuwabariki. Leo ni mara yangu ya kwanza kukutana nanyi tangu niapishwe kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niliona ni vyema basi nitumie fursa hii kama mlivyosema wenyewe kufanya maombi, lakini pia tuzungumze na kubadilishana mawazo ili tuweze kusonga mbele na jukumu kubwa mbele yetu la kulijenga taifa letu la Tanzania. Nafahamu kwa kipindi hiki waumini wa dini ya Kiislamu wapo kwenye kutimiza moja ya nguzo kuu ya Uislamu ambayo ni kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa mara nyingine tena niwatakie Ramadhani karimu na saumu makbuli inshallah. Tukumbuke kuwa kipindi hiki ni cha rehema, toba na maghfira. Hivyo basi tutumie kipindi hiki kujiweka karibu zaidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kumi hili la mwanzo ni kumi la rehema. Niwaombe muendelee kuliombea taifa letu Watanzania na sisi viongozi, ili kwa ujumla wetu tuweze kuendelea kulinda amani, umoja na mshikamano wa taifa letu. Waheshimiwa viongozi wa dini, nchi yetu haina dini, lakini kama mnavyofahamu, katiba ya nchi yetu imetoa uhuru kwa wananchi kuamini na kuabudu dini wanayoitaka. Na hii ni moja ya sifa kubwa iliyonayo nchi yetu. Pamoja na tofauti za kidini tulizo nazo, tumekuwa tukishirikiana kwa karibu sana. Kumekuwa na ushirikiano mkubwa kati ya waumini wa dini mbalimbali, lakini pia kati ya serikali na taasisi za dini kama inavyodhihirishwa katika hadhara hii. Sio kila nchi jambo hili linawezekana, na nathubutu kusema kwa Afrika Mashariki, Tanzania tunasimama peke yetu katika jambo hili. Hili ni jambo la kujivunia na kuenziwa kwa juhudi zetu sote. Ndugu zangu, napenda kutumia fursa hii pia kuwashukuru sana viongozi wetu wa dini kwa mada nzuri mlizowasilisha. Nimefurahi mmetoa maoni yenu na kwa uwazi mkubwa. Ninawashukuru sana. Napenda niwahakikishie kwa yale yote mlioyashauri kwa upande wa serikali tumeyapokea na tunaahidi tutayafanyia kazi. Imani yetu ni kwamba viongozi wa dini ni kundi muhimu kwa vile mna wafuasi wengi. Unajua viongozi wa dini mkizungumza na waumini wenu, maneno yanaingia moyoni na yanakaa na yanaaminika. Sisi viongozi wa siasa tukisema na wananchi wetu, maneno yanaingia kichwani. Vichwa vikichanganywa na mambo mengi yanatoka, lakini viongozi wa dini yanabaki kwenye moyo. Na huu ndio umuhimu wenu viongozi wa dini kufanya nasi kazi, watu wa serikali, kwamba mtatusaidia sana kusema yale tunayotaka kusema kwa wananchi kupitia hadhara mbalimbali za kidini. Hivyo basi, kupitia kwenu napenda nitumie fursa hii kuzungumza na Watanzania hususan kuhusu masuala mbalimbali yanayohusu taifa letu. Na nianze na mwelekeo wa serikali ya awamu ya sita, na nataka niseme awamu ya sita haikutokana na uchaguzi, haikutokana na chama chingine cha siasa, imetokana ndani ya Chama cha Mapinduzi. Imetokana na uongozi uliokuwepo awamu ya tano. Awamu ni maneno tu, kugawa, huyu alikaa, huyu alikaa, lakini mambo ni yale yale. Kwa maana hiyo niseme mwelekeo wa awamu ya sita ni kuendeleza mengi mema, kudumisha mema yaliyopita, kuyaendeleza mema yaliyopo na kuleta mema mapya.
Na ndiyo maana halisi ya kauli mbiu yangu ya kusema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Sio kazi inaanza sasa, hapana. Kazi ilishafanywa, tunaendelea. Lakini nitumie fursa hii kueleza japo kwa ufupi vipaumbele vya serikali ambayo ninaiongoza. Moja, tutaendelea kuenzi tunu za taifa ambazo ni kudumisha amani, umoja, mshikamano, uhuru au uhuru wa nchi yetu na mipaka yake, muungano pamoja na mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Lakini mbili, tutaendelea na jitihada za kukuza uchumi mkuu na kuutafsiri katika uchumi wa watu ili kupambana na kuondokana na umaskini. Tatu, tutaendelea na jitihada za kupambana na rushwa, uhujumu uchumi, wizi, ufisadi na ubadhirifu na upotevu wa mali za umma. Nne, tutaendelea kuimarisha nidhamu na uwajibikaji kwenye utumishi wa umma huku tukisimamia mageuzi katika utumishi wa umma na kutazama maslahi ya wafanyakazi. Tano, tutaendelea kuimarisha na kuboresha upatikanaji wa huduma za jamii ikiwemo utoaji wa huduma bora za afya kwa wote, mfumo thabiti wa elimu unaofundisha elimu lakini elimu ya ujuzi kazi na ubunifu, lakini pia upatikanaji wa maji safi na salama kwa wote. Sita, tutaendelea kuimarisha misingi ya utoaji haki, usawa, uhuru na demokrasia nchini. Lakini jengine, tutahakikisha tunakamilisha miradi ya kimkakati na kielelezo yote pamoja na kuangalia uwezekano wa kuibua miradi mipya. Tutaboresha mazingira ya biashara kwa kutekeleza kikamilifu lile jambo letu la blueprint. Lakini vile vile mazingira wezeshi na rafiki kwa wafanyabiashara wadogo na wajasiriamali. Tutaboresha mazingira ya uwekezaji, kuvutia mitaji kutoka nje kwa maana ya utekelezaji wa Tanzania ya viwanda. Lakini pia tutaendelea kukuza mahusiano yetu kimataifa. Ndugu zangu, katika yote mambo 10 nadhani niliyoyataja, yote haya yalikuwa yanafanyiwa kazi katika awamu ya 5 na awamu ya 6 tunaendelea nayo. Kitakachoendelea hapa ni kuboresha hapa na pale. Na ndio maana mmeona wakati nimeunda baraza la mawaziri ni wale wale, nimewazungusha tu, huyu nenda huku nenda, kwa kuboresha utendaji na kukuza ufanisi wa mambo. Lakini vivyo hivyo nitaendelea katika ngazi nyingine, nitaboresha pale ninapoona pamelega paboreshwe, lakini hata katika utendaji kuna mambo tarekebisha ili kuboresha na tuende vyema na safari ya haya mambo niliyoyasema. Ndugu zangu, inasikitisha sana kuona kwamba watu wanapiga ngoma mitandaoni, lakini ngoma ile inachezwa bungeni na inachezwa kwa kudemka vizuri sana. Mnademka vizuri sana kulinganisha watu na sio kulinganisha ajenda za kitaifa. Ajenda ya kitaifa ni moja. Mnalinganisha Magufuli na Samia, hawa watu ni kitu hiki kimoja. Nimekuwa nikifuatilia mijadala yenu bungeni. Ni mijadala ambayo haina afya kwa taifa letu. Naomba sana kipindi hiki, ndugu zangu wa bunge, tunatakiwa kupitisha bajeti za sekta mbalimbali, bajeti ya serikali kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Naomba jikiteni sana huko, mjikite sana huko. Mengine tutayazungumza siku zinavyokwenda, lakini niombe sana tufanye kazi kama bunge linavyotakiwa kufanya kazi.
Baada ya kuzungumza hayo, nigusie kidogo masuala ya ugonjwa wa korona. Na kama mnavyokumbuka, katika hotuba yangu ya kuapisha makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu, nilisema kuwa nitaunda kamati ya kunishauri kuhusu hatua tunazoweza kuchukua kama nchi ili kujikinga na janga la korona. Nataka niwape taarifa kwamba tayari nilishaunda kamati hiyo na ni punde hivi nitakaa nao pamoja na uongozi wa Wizara ya Afya na Wizara ya Fedha ili tuone tunakwendaje na tunakwenda vipi na mambo hayo. Lakini wakati kamati ikiendelea kufanya kazi, niwaombe viongozi wetu wa dini, kama nilivyosema, maneno yenu yanaingia moyoni na hayakai kichwani kwenda kupata confusion, lakini yanaingia moyoni na yanatulia. Kwa hiyo niwaombe kuwahimiza waumini wenu kuchukua tahadhari zote zinazotolewa na wataalamu wetu wa afya, zote zinazotolewa kama kunawa mikono kwa sabuni, kusafisha mikono kwa maji tiririka, kuepuka msongamano, kutumia vitakasa mikono, lakini pia kwa wale walio kwenye hatari za maambukizi basi waweze kutumia viziba pua na mdomo ili kuweza kujikinga. Waheshimiwa viongozi wa dini, mlifanya kazi nzuri sana mwaka jana tulipotangaza kwa mara ya kwanza uwepo wa ugonjwa huu. Mlisimama na kutoa elimu kwa waumini wenu, elimu ambayo ilifanya maradhi haya yakimbie kwa haraka sana. Hivyo basi niwasihi kasi ile ile ya mwaka jana itumike sasa, kwani mfumo wa maradhi haya ni wa kupanda na kushuka. Mara yapo, mara hayapo, mara yanakuja. Wenyewe wanasema hit 1, hit 2, hit 3. Tuko kwenye hit 3, hatujui hiyo ya 4 itakujaje. Ingawa Tanzania hatuna tishio kubwa la aina hiyo, lakini yapo. Kwa hiyo niwaombe, lakini mbaya zaidi ni kwamba kila hiyo hiti inapokuja vidudu vinabadilika, vinakuwa vya aina nyingine. Kwa hiyo niwaombe sana mtusaidie kusema na waumini kujikinga. Kinga ni bora kuliko tiba. Nami niwaahidi, kamati ikimaliza kazi nitatoa taarifa au taarifa zaidi, ili kwa pamoja tushirikiane kwenye hali hii, ili taifa lisipoteze nguvu kazi muhimu kutokana na janga hili, pamoja na kuokoa makundi yaliyo kwenye hatari ya maambukizi. Waheshimiwa viongozi wa dini, niwaombe muendelee kuliombea taifa letu. Endeleeni pia kutoa mafunzo ya kiroho na kimaadili kwa Watanzania ili waachane na vitendo mbalimbali viovu ikiwemo wizi, ubadhirifu, rushwa, uzandiki. Hili nataka nilipigie mistari. Ukiingia kwenye mitandao ya kijamii kuna uzandiki mkubwa sana. Kila mtu anazua lake, kila analofikiri kichwani kwake anaweka kule na kuwaaminisha watu, wananchi, mambo kadhaa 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 kadhaa. Niombe sana viongozi wa dini, mliniahidi au mlituahidi viongozi wa serikali mtakuwa nasi bega kwa bega. Naomba simameni mlipige vita hili. Sisi tutafanya, lakini mkifanya nyinyi, Mungu anayasukuma kwa haraka zaidi. Kwa hiyo naomba sana mtusaidie kwenye maeneo hayo, na hali kadhalika mkemee yote yanayokwenda kinyume na maadili na tamaduni zetu. Na wasihi pia viongozi wa dini, endeleeni kuhimiza waumini wenu kuchapa kazi kwa bidii na kulipa kodi stahiki na kwa wakati. Zaidi nawaomba sana viongozi wetu wa dini muendelee kuwahimiza Watanzania kuwa pamoja na kujenga mshikamano, tusibaguane kama mlivyosema kwa namna yoyote ile. Nirudie wito wangu nilioutoa wakati nilipotoa hotuba yangu mara baada ya kuapishwa kubeba wadhifa huu wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nami nataka ninukuu maneno yale tena. Si kawaida mtu kujinukuu mwenyewe, lakini leo naomba mniruhusu nijinukuu mwenyewe, na hapa na nukuu. Nilisema katika kipindi hiki cha maombolezo kwa wakati ule, Na hata sasa, huu ni wakati wa kuzika tofauti zetu na kuwa wamoja kama taifa. Ni wakati wa kufarijiana, kuoneshana upendo, udugu wetu, kudumisha amani yetu, kuenzi utu wetu, uzalendo wetu na utanzania wetu. Huu si wakati wa kutazama mbele kwa mashaka, bali ni wakati wa kutazama mbele kwa matumaini na kujiamini. Huu si wakati wa kutazama yaliyopita, bali ni wakati wa kutazama yajayo. Si wakati wa kunyosheana vidole, bali ni wakati wa kushikana mikono na kusonga mbele kwa pamoja. Ni wakati wa kufutana machozi kutokana na lile kubwa lililotufika na kufarijiana, ili tuweke nguvu zetu pamoja na tujenge Tanzania yetu, Tanzania mpya. Waheshimiwa viongozi wa dini na ndugu zangu mliopo, naomba sasa nirudie tena kuwashukuru kwa kuhudhuria kwa wingi kwenye kongamano hili pamoja nami, na washukuru tena kwa ushirikiano mkubwa mnaotoa kwa serikali. Naahidi kuendeleza ushirikiano huo. Niwaombe msituache, mtushike mkono viongozi wa Tanzania, mtuombee kama mlivyofanya kwa viongozi watangulizi wetu. Uongozi uliopo ni taifa la Tanzania. Msisite wakati wowote kututafuta mkiwa na jambo la kushauriana. Milango yetu ipo wazi. Mkumbuke taifa linawategemea sana na mna mchango mkubwa katika kujenga Tanzania yenye amani, neema na mafanikio. Waheshimiwa viongozi wa dini, baada ya kusema hayo, niseme natambua kwamba kuna changamoto kadhaa zinawakabili. Kuna changamoto kati yenu na utendaji wa serikali, lakini kuna changamoto kama alivyosema Bwana Peter Konke wa Pentecost kwamba hawashirikishwi. Kwa hiyo niwaahidi kwamba tutakuza ushirikiano, tutakuza ushiriki wenu katika mambo kadhaa ya serikali. Najua kuna mambo mengi ambayo mngependa tukae tuzungumze. Leo ni kuliombea taifa, kumwombea marehemu, Mungu ampumzishe kwa amani, lakini niwaahidi nitaitisha kikao cha viongozi wa dini. Kikao cha viongozi wa dini ambapo tutapata fursa ya kuzungumza yale yanayowakereketa moyoni kwa undani na tuyatafutie suluhisho la pamoja. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, nishukuru sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana kwa kunisikiliza kwa utulivu, na nawasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuru sana.
Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana sana kwa hotuba yako nzuri iliyojaa hekima kubwa, lakini na maonyo na maelekezo. Moja ya maelekezo ambayo hatuwezi tukasubiri sana ni kuendelea kuwaombea wale wanaotumia mitandao vibaya, lakini pia umetukumbusha watu na wajibu wetu na makusanyiko yetu kujadili yale mambo yaliyotukusanya, na hapo umetuelekeza hata au umewaelekeza ndugu zetu wa Bunge. Nina hakika hayo Mungu amependa yasemwe, ili viongozi wa dini waendelee kuwaombea ili mkumbuke wajibu wenu.
Mheshimiwa Rais,